Okay, ndugu wapenzi watazamaji, unaendelea kutazama Singida Plus, tuko kwenye mkutano, watu wanaendelea kusambaa. Hii ni Singida Plus na pembeni yangu hapa ninaye mmoja kati ya wana praise team ambao walikuwa wanahudumu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkutano huu. Kuna machache tutazungumza naye ili tuweze kuona anasema nini. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa William Suda.
Okay, katika kikundi cha praise team wewe ni member tu wa kawaida au labda ulikuwa una uongozi fulani?
Mimi nilikuwa nahusika kwa nafasi ya ualimu.
Okay, mwalimu wa praise team.
Yeah.
Okay, asante sana. Hapa Singida kuna vikundi vingi vya praise team, kwa nini mkawa nyinyi?
Nadhani ni kwa neema tu kwa sababu tumechaguliwa kutoka makanisa mbalimbali, Yerusalemu, ECC kule kwa mchungaji Tesha, kwa mchungaji Mafimbo, kuna KLPT nadhani. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tumechanganyikana FPCT mjini kati, kwa hiyo tulikuwa tumechangamana.
Okay, kwa kumbe mmechanganyikana makanisa mbalimbali kwa ajili ya huduma hii. Okay, pia wewe kwa wewe binafsi unapatikana kanisa gani?
Mimi nasali kwa kanisa la ECC kwa mchungaji Manupa.
Mchungaji Manupa. Okay, wewe ulikuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkutano huu. Nini cha kitofauti ambacho umekiona kwenye mkutano huu na ni mambo gani ambayo umeona Mungu amefanya makubwa tofauti?
Kwa kweli ambacho cha tofauti nimejifunza kwanza ni jinsi maandalizi yalivyokuwa, au watu wamejiandaa, yani for real hakuna kosa dogo dogo ambalo unaweza ukalidetect, yani ukaligundua. Wako perfect kwenye muda, kwenye kila kitu. Lakini zaidi sana watu wameokoka, watu wameponywa, watu wamepokea miujiza yao. Yani tofauti na vile ambavyo unajua mategemeo watu wanategemeaga siku zote vitu vidogo, lakini Mungu amefanya pakubwa na tunamshukuru Mungu kwa huduma hii.
Okay, tumeona watu wameponywa kama ulivyosema, watu wamefunguliwa. Kuna watu ambao watakutazama lakini hawajafika hapa na wengine wana shida mbalimbali. Ushauri kwao tafadhali, unawashauri nini?
Watu kama hao, kama hujaweza kufika katika mkutano huu, hebu jaribu kutafuta kanisa la kiroho lolote, nenda ukapokee muujiza wako, kwa sababu Yesu sio kwamba yupo na wazungu tu. Yesu yupo hapa kwenye mji wetu wa Singida na anaponya. Nenda kanisa lolote la kiroho, utapokea muujiza wako, wachungaji watakuombea na bado Yesu anafanya kazi.
Basi mwalimu, Mungu akubariki sana. Hongera kwa kazi nzuri. Tumeona praise team wamefanya vizuri kabisa, mambo yameenda vizuri. Mungu aendelee kukuza huduma yako. Shukrani sana, asante sana, asante sana. Kuongea na praise hapa, naona wamekusanyika. Yuko dada hapa, tafadhali. Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Gloria Kasekwa.
Okay, unasali kanisa gani?
Na sali TG Jerusalem Spiritual Center.
Okay, wewe ulikuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkutano huu. Na umati wa watu tumeona ni wengi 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 mno. Ni kipi cha kitofauti ambacho umekiona kwenye mkutano huu?
Katika mkutano huu kumekuwa na nguvu kubwa sana ya Mungu ikitembea, watu wamepokea uponyaji, watu wamepokea miujiza yao. Tumeona shuhuda mbalimbali. Yaani kwa kweli ni mkutano ambao ulikuwa na nguvu sana kubwa ya Mungu.
Okay, unaweza kutoa ushauri wote pia kwa wazungu ambao wameleta mkutano huu?
Nafikiri wanapopata nafasi wasisite kuja tena na tena, kwa sababu bado watu wengi sana wanahitaji wokovu, watu wengi sana wanahitaji kupokea uponyaji, na watu wengi sana bado wanahitaji kumjua Mungu. Kwa wakipata nafasi warudi tena.
Okay, kuna wale ambao walisikia mkutano, walisikia matangazo lakini hawajafika hapa na hawajaokoka, wengine hawamjui Mungu, pia watakutazama kupitia Singida Plus. Je, unawashauri nini na unawaambia nini?
Mimi nawashauri wasiwe wazito wa kuwa na mwitikio mzuri kwa mambo ya kimungu, kwa sababu huwezi ukajua lini utaondoka, utapatwa na nini, lakini vinapotokea vitu kama hivi ni nafasi nzuri pia ya kuweza kupokea uponyaji na kufunguliwa. Tunafungwa, hatujui kama tumefungwa. Tunapokuwa tunahudhuria vitu kama hivi mara kwa mara, tunapata kujua mengi na pia tunapata kusogea karibu na Mungu.
Basi asante sana dada, Mungu akubariki. Asante sana kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki, azidi kuinua huduma yako. Amina, amina. Basi endelea kutufuatilia. Hii ni Singida Plus. Tunaendelea kuzungumza na watu hapa ambao naona kuna dada hapa amependeza sana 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 sana. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za huduma?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Okay, dada, nimesikia kwamba praise team mmechanganyikana makanisa mbalimbali. Wewe unatoka kanisa gani?
Mimi natoka kanisa la KKKT Amani.
Unaweza kuambia majina yako?
Kwa jina naitwa Mariana Kundia.
Namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kufanya kazi na Kristo kwa mataifa yote, kwa sababu imekuwa ni neema ya kutuunganisha na sehemu nyingi sana.
Amina, amina, inapendeza zaidi. Yaani wewe ulipokeaje hichi kitu ukaambiwa kwamba ni wewe? Maana kuna wanapraise wengi wengi wengi, waimbaji wengi sana hapa Singida. Ulivyofikishiwa taarifa kwamba ni wewe, ulijisikiaje kwamba utahudumu?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu kazi ya huduma ya uimbaji sio kwamba ni kazi ambayo alipewa mtu mmoja. Kila mmoja alipewa kazi ya kuimba, kwa sababu hata malaika mbinguni wanasifu, lakini kwa sababu ya huduma ya Kristo kwa mataifa yote ilivyoweza kutuunganisha kutoka makanisa mbalimbali, na mimi nafanya praise team katika kanisa langu, kwa hiyo nikawa mmoja wa watu waliochaguliwa.
Amina sana. Je, unawashauri nini waimbaji wengine ambao yamkini hawakuweza pata nafasi hiyo, labda ilifika wakati wakajisikia vibaya au ikawaje, hawajashirikishwa, unawashauri nini?
Na washauri wasikate tamaa, kwa sababu huenda pale muujiza wako unapokaribia unatakiwa usiwe umekata tamaa. Kanisani tuna changamoto nyingi sana za praise team, lakini unapoweza kusimama wewe kama wewe kwa huduma uliopewa na Mungu, basi inakusaidia kufikia yale Mungu aliyopanga kwa ajili yako.
Asante. Unasema kwamba wakitaka kukupata na kupata kanisa gani?
Kanisa la KKKT Amani
Liko sehemu gani kwa hapa mjini?
liko barabara ya airport. Ukifika njia panda, njia ya kuelekea Jineri ni barabara ya airport, njia panda ya airport pale.
Asante sana dada, Mungu akubariki sana. Asante kwa vizuri, hongera kwa huduma na pia umetabasamu vizuri. Asante sana. Tunaendelea, wako wengi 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 wengi, na hii ni Singida Plus. Tunaendelea kukusogezea habari karibu, tunakuletea habari mbalimbali, na pia kumbuka mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe hii channel ili kuweza kufikia habari zingine nyingi nyingi mno kama hizi na zingine nyingi ambazo zinaendelea katika jamii. Mimi ni wako MC Tomu, tunaendelea kuwa pamoja. Mungu awabariki sana.